Atoke mtu mzima na akili zake na familia yake aje akwambie wewe mtoto mdogo ambaye angeweza akakuzaa au mjukuu wake, anakwambia anakupenda. Hivi huku duniani kuna watu wangapi? Kwa nini asiwapende akupende wewe? Kwa hiyo akija waulize swali, kwa nini hujapenda hao wote huko unipende mimi? Kwa lipi? Maana yake huyu anafanya nini? Anakudanganya, anataka kukatishe masomo yako, alafu akatishe ndoto zako, uishie kusikojulikana. Nafasi mnayopewa hii ya kupata elimu bure, itumieni vizuri. Watoto wa kike msirubuniwe. Maisha mtayakuta. Mimi hapa sasa hivi nafasi yangu ni mkuu wa mkoa, lakini nimepitia nafasi mbalimbali nyingi tu. Nimeanzia huku chini kabisa kwenye nafasi ya chini huko ya kuajiriwa, lakini naendelea kupanda mpaka hapo nilipofika. Uzuri mkuu wa wilaya hii na yeye ni mwanamama, na yeye amepanda mpaka amefika hapo alipo. Mwalimu wenu mnamuona hapa ni mwanamama, na yeye anawaongoza vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukafanya maajabu kwa maana kutimiza ndoto zetu, ikiwa nidhamu katika masomo, nidhamu katika maisha, mkiwa shuleni na mkiwa nje ya shule. Lakini nirudi pia kwa watoto wa kiume, hatujawaacha nyuma, nyie wote ni watoto wetu. Watoto wa kiume na nyie msidanganywe. Hamna kitu sikipendi kama kuona mtoto wa kiume ametoka shuleni, amerudi nyumbani, yeye anaenda kijiweni au anaenda kusikojulikana na mzazi hamuulizi. Inakuwaje mzazi umuogope mtoto wako uliyemzaa mwenyewe? Ni lazima wazazi tubadilike. Lazima ujue mtoto amerudi shule, anarudi saa ngapi, madaftari yake amesoma huko, ameandika, amesaishiwa, anapata nini? Kama ana barua kutoka kwa mwalimu, ujue barua hiyo imeandikwa nini, au kama kuna wito ujue unahusu nini. Na kama kuna kazi ndogo ndogo za kusaidia nyumbani, wapangie kwa usawa. Awe wa kike awe wa kiume, anapaswa ajue kupika, anapaswa ajue kuosha vyombo, anapaswa ajue kufagia, anapaswa ajue kazi zote. Na huyo wa kike naye anapaswa pia ajue na kazi nyingine ambazo zinaonekana kama ni kazi za watoto wa kiume. Kwa sababu sio siku zote utaishi hapo kwenu. Iko siku utaondoka mtoto wa kiume una chumba chako. Utakuwa ufagii, uogi, ufui, upiki, ufanyi chochote, si utakufa njaa? Na ukiwa mchafu, si utakufa na magonjwa ya uchafu? Kwa hiyo watoto wanatakiwa wapangiwe kazi zote, wafundishwe kazi zote, wazijue, lakini wapewe muda wa kutosha wa kufanya masomo yao. Msikubali kukatishwa masomo, uwe wa kike, uwe wa kiume. Msikubali kurubuniwa. Tumieni nafasi ya kutoa elimu bure inayotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanikisha ndoto zenu, mfike mbali.